Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Mtazamaji wa Uchumi TV, pesa mkononi, asante kwa kuendelea kufuatilia kituo chetu popote ulipo ulimwenguni. Tunaendelea kukusogezea fursa mbalimbali ambazo pengine hujazifahamu, na leo tuko hapa kwa ajili ya kusogezea fursa ambazo zipo katika eneo la utalii katika mkoa wa Kagera. Je, unafahamu unatakiwa kufanya nini na nini ili upate pesa zinazotokana na sekta hii ya utalii katika mkoa wa Kagera? Karibu, tunakwenda kuzungumza na mhifadhi hapa atueleze ni fursa zipi ambazo zipo ili wewe ambao unatutazama hivi sasa uweze kuzichangamkia. Mimi ni Fabius Clavery, karibu.
Kwa majina naitwa afisa mhifadhi daraja la kwanza Themistocles Martin Bita, ni afisa utalii katika shirika la ifadhizataifa Tanzania TANAPA, lakini kwa sasa tunafanyia kazi katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Hapa tuko Bukoba kwa maana ya kushiriki katika maonyesho ya Afrika Mashariki, wenyewe wanaita East Africa Expo, na kwa sasa ni hifadhi tatu ambazo zimeweza kushiriki katika maonyesho haya kwa maana ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, lakini pia Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe na Burigi Chato. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha Watanzania kufanya utalii katika hifadhi zetu, lakini pia kuwahamasisha kwamba katika maeneo ambayo yametengwa kuwa ni ifadhizataifa kuna fursa za uwekezaji, kuna fursa pia za kufanya biashara. Kwa hiyo maana yake maeneo hayo hayatumiki kama maeneo ya kufanyia utalii peke yake na uhifadhi, lakini pia kuna fursa za uwekezaji katika hayo maeneo au kwenye maeneo yanayopakana na maeneo yaliyohifadhiwa. Kimsingi mwananchi wa kawaida akitaka kuzitumia vizuri ifadhizataifa anaweza akafanya utalii, lakini kama sio hapo anaweza pia akashiriki kwenye shughuli yoyote ambayo inaweza kumuingizia kipato. Kwa mfano, kuna shughuli nyingi nyingi ambazo zinaweza kufanyika katika ifadhizataifa. Tuanze na nyanja ya usafirishaji. Wageni kabla hawajafika kwenye ifadhizataifa lazima wasafiri huko wanakotoka ili waweze kufika getini. Mwisho wa siku ndo wanakutana na sisi, na hapo ndo tunachukua nafasi ya kuwahudumia. Lakini huko wanakotoka sasa, kuna mahali wanatoka, kama ni nje ya nchi au ametoka mgeni kutoka Bukoba kwenda Ibanda Kyerwa, lazima atahitaji kusafiri. Kwa hiyo tunatoa shime kwa Watanzania wenzetu na pengine wanaoishi hapa Bukoba, wanaweza kuichukulia hiyo kama ni fursa kwamba mtu anakuwa na magari yake anayatumia kusafirisha wageni kwa ajili ya wanapoelekea kwenye haya mapori kwa ajili ya kwenda kufanya utalii. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwenye eneo la usafirishaji. Mtu yeyote aliyeko Bukoba anaweza akawekeza kwenye nyanja hiyo. Lakini pia kuna uwekezaji kwenye maeneo ya makazi ili kukuza uchumi. Kuna watu wanatakiwa wawekeze huko kwenye kufungua hizi lodge, guest house, watu wawekeze kwenye hoteli kubwa kubwa, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaokwenda kutembea kwenye hayo mapori yaliyotengwa kama ifadhizataifa wanalala mjini au kwenye kijiji cha karibu. Kwa hiyo ukifungua lodge, wageni wakifikia pale unapata fursa. Kwa hiyo flow ya wageni ikiwa kubwa, na wewe sasa uliyeko mjini ndio unapata fursa ya kufanya biashara kupitia hiyo sehemu ya malazi. Kwa hiyo unaweza ukakuza uchumi wako kwa kuwekeza kwenye kipengele cha malazi. Lakini pia kuna uwekezaji ndani ya hifadhi. Mwanzoni tulikuwa tunaamini kwamba uwekezaji unafanyika tu maeneo ya nje au labda wanaofanya uwekezaji kwenye ifadhizataifa ni wageni kutoka nje, labda wa kimataifa. Lakini sasa hivi tunaendelea sasa kuwajulisha Watanzania kwamba kule ndani ya hifadhi wageni wakija wanahitaji malazi, wanahitaji kupata chakula, wanahitaji vinywaji. Kwa hiyo Mtanzania mwenzetu anaweza kuamka akapata mtaji wake akawekeza kwenye hifadhi yoyote ya taifa. Kwa hiyo inakuwa ni fursa ya kukuza uchumi hasa kwa Watanzania wenzetu, na badala ya kusema uwekezaji wa ndani ya hifadhi labda tunawaachia makampuni ya nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo nayo ni fursa. Lakini pia sisi tunaamini wageni kutoka nje na pengine Watanzania wanapenda vitu vya asili. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua ili uchumi wake ukue, akaamua sasa awekeze kwenye maduka kama ya vinyago, akauza hizi nguo za asili, vitenge na kadhalika, tisheti, mashati. Kwa hiyo wageni kabla hawajaingia hifadhini kufanya utalii, kuna mahali wanapita, wananunua baadhi ya vitu. Kwa hiyo unakuta kupitia utalii uchumi unakuwa pia kwenye maeneo ambayo kimsingi yako kando kando na maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo niwahamasishe Watanzania wenzangu kwamba hiyo pia nayo ni fursa. Lakini pia kuna vikundi vya kiutamaduni. Wageni kutoka nje, kuna baadhi yao sio kwamba wanataka tu kuangalia wanyamapori, lakini kuna wengine wanataka kuona asili zetu, yaani wanakuja kuona, kujua tuliishije kabla ya miaka 60, kabla ya uhuru na mambo kama hayo. Kwa hiyo tukiwa na vikundi vya utamaduni ambavyo vitakuwa vimeanzishwa na Watanzania wenzetu, wageni wakija wanapenda kuviona, na hiyo ni fursa, kwa sababu mwisho wa siku wanalipa na mwisho wa siku maisha yanaenda, lakini ni mtu tu ameamua kuwekeza kwenye vikundi vya utamaduni, ngoma, nyimbo za asili na mambo kama hayo. Lakini pia ukiacha hayo mambo mengine yote, unaweza ukafanya sasa biashara yoyote. Maana yake biashara yoyote ukiifanya, sisi kwa lugha ya kigeni kuna kitu tunaita multiplier effect, kwamba mgeni akija, mwisho wa siku atafanya utalii, lakini anahitaji maji ya kunywa. Sasa kama wewe unafanya biashara ya maji, atayanunua, wewe utakuwa umepata hela. Mgeni akija anaweza akawa anahitaji kubadilisha nguo, pengine na wewe una duka la nguo katika maeneo ambayo utalii unafanyika. Kwa hiyo na wewe unayeuza nguo utauza, wewe unauza labda vifaa vya umeme, wewe unauza kitu chochote kinaweza kuhitajika na wageni hao aidha wanapita au wamefikia kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hapa tulipo Bukoba, kitendo cha uwepo wa hifadhi kama Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Burigi Chato na Rubondo ni fursa sasa kwa wananchi wa Bukoba kuweza kujitokeza na kuwekeza kwenye hayo maeneo niliyoyaainisha. Mwisho wa siku uchumi utapanda na maisha yao yatakuwa mazuri. Asante sana.
Na kuna mtu anakutazama hivi sasa na anajiuliza anatakiwa afanye nini ili afungue labda kama kampuni ya kusafirisha watalii na vitu kama hivyo, pengine kuna hatua zipi anatakiwa azifuate ili aweze kufanya hiyo biashara?
Nashukuru sana. Kufungua kampuni ya utalii inahitaji mamlaka zinazohusika, kwa sababu kuna mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kuidhinisha mtu ambaye anatakiwa kufanya biashara inayohusika na usafirishaji wa wageni. Lazima uwe na TARA license. Hii TARA license ni kifupi cha maneno kwa lugha ya kigeni kwa maana ya Travel Agent Licensing Authority. Hii ni mamlaka ya kuidhinisha na kupitisha wale wote ambao wanahusika na usafirishaji kwa maana ya kusafirisha watalii. Kwa hiyo ukikutana na hiyo mamlaka, wanakupa taratibu vizuri, ni kiasi gani unatakiwa ulipie. Na sasa hivi tumefurahi Mheshimiwa Waziri na mamlaka zinazohusika wameweza kupunguza gharama kwa wawekezaji wa Tanzania kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo ukifanya mawasiliano na hiyo mamlaka zinazohusika unapata utaratibu mzuri, unaweza ukamiliki mpaka magari mawili ya kusafirisha wageni, au kwa namna vyovyote ambavyo mamlaka husika itakushauri, ndio unaweza sasa kupata kibali kwa ajili ya kufanya biashara ya kusafirisha wageni. Lakini nitoe heshima kwamba huwa hairuhusiwi sana kuamua kufanya biashara ya kusafirisha wageni kinyemela, kwa sababu ni swala ambalo lina attention mpaka ya kimataifa. Kwa hiyo ni vizuri mamlaka zinazohusika ziwe zimepitisha, mwisho wa siku unafanya biashara yako na Kukuza kipato. Asante sana.
Na pengine kwenye eneo la nyumba za wageni, pengine karibu na hifadhi hizi kuna watu wanaweza kuruhusiwa kufanya huu uwekezaji karibu na zile hifadhi?
Asante. Inaruhusiwa kabisa kwa sababu unajua sisi kwa Tanzania ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo kikubwa tu ni kufuata taratibu, lakini kama walivyosema kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi kuna vijiji, kuna miji pia. Kuna baadhi ya hifadhi ukitoka tu kilomita 5-6 kuna kijiji hapo, na ni ardhi ambayo mtu anaimiliki mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo ukitaka kuitumia kuweka lodge hapo, ili mgeni aliyechelewa kuingia hifadhini aweze kulala pale, alafu kesho yake asubuhi awahi kuingia hifadhini, hamna mtu anakuzuia, isipokuwa tu kuna standard. Maana yake kuna mamlaka zitakufuata kukuambia kwamba kama unahudumia wageni, maana yake labda sisi tunahitaji godoro kubwa kubwa kidogo, sisi tunahitaji labda mashuka yawe meupe, taulo ziwe nyeupe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishakuwa umekidhi vigezo, unafanya na biashara inaenda, kwa sababu kwenye maeneo kama Rubondo kuna vijiji vinavyozunguka pale, utaenda utakuta Mganza, Kasenda, watu wamewekeza pale na wanafanya biashara zao vizuri tu. Kwa hiyo hamna shida kubwa.
Na pengine kwa uzoefu wako mpaka sasa, Wanakagera namna ya kuchangamkia hizi fursa ambazo zinawazunguka kutoka kwenye eneo la utalii, wanachangamka kwa kiasi gani?
Wanakagera wanachangamkia hizi fursa, lakini mtazamo wangu mimi ninaona hawajachangamkia sana. Na maeneo yameendelea kiutalii, mathalani ukiwa unatembelea hifadhi ya taifa Ziwa Manyara kwa mfano, kule Mto wa Mbu, ukitokea Arusha, Karatu na kwingineko, utaweza kuona dalili kwamba watu wanachangamkia fursa pale katikati. Pembezoni mwa barabara utakuta watu wameweka vinyago, watu wameweka vikapu, watu wameweka nyanya, wengine wameweka vitunguu, mradi tu ukipita angalau usiende kilomita nyingi bila kupata kitu cha kununua. Lakini kwa hapa Bukoba unaweza kuona watu hawajafanya hivyo. Unaweza ukatoka Bukoba mjini mpaka Muleba mpaka Kyamyorwa, unakuja kuingia Mganza hapo pembezoni mwa barabara ukuti mtu kuna kitu ameweka anauza, wakati wenzetu walishachangamkia fursa huko kwingineko, unakuta mtu anauza tu asali, ili ukipita anakuonyesha ile asali yake unanunua. Anauza labda mafuta, anauza vinyago, anauza vikapu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Bukoba bado tu inachukuliwa kwamba uwekezaji huko kwenye hoteli kidogo watu wamefanya. Usafirishaji sijaona sana, ndio maana mgeni anaweza kutoka Kampala akaingia Bukoba atakutana na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenye kuhudumia wageni, wako wachache, lakini na wenyewe bado hawajasimama vizuri. Kwa hiyo nitoe heshima kwa watu wa Bukoba kuendelea kujitahidi kuwekeza kwenye habari ya mambo yanayoendana na utalii, lakini hata kama ugusi watalii moja kwa moja, weka kitu sehemu ili wanaopita angalau basi waweze kununua wapate huduma, lakini na wewe unakuwa umekuza uchumi. Asante sana.
Na pengine mwisho kabisa, mtu ambaye anakutazama kupitia Uchumi TV afanye nini ili atembelee hifadhi zilizopo mkoa wa Kagera?
Kutembelea hifadhi ni rahisi tu, kwa sababu kwanza tozo za kutembelea hifadhi kwa Watanzania wenyewe huwa ni pesa ambayo wengi tunaweza kuimudu. Shilingi 5,000 ukiweka na asilimia 18 ya VAT, hiyo ni tozo ya ongezeko la thamani, inakuwa shilingi 5,900 kwa ajili ya tozo ya uhifadhi. Na hiyo unaweza ukatembelea Ibanda Kyerwa, Rumanyika, Karagwe, Burigi Chato, Rubondo, pengine na hifadhi zingine zilizoko karibu na maeneo hayo, 5,900. Sasa gharama inaweza kuwa ni kwenye habari ya usafiri wa kutoka Bukoba mjini mpaka uende kufikia hifadhi ilipo. Lakini kuna baadhi ya hifadhi kama Rubondo unaweza ukapanda basi kutoka hapa Bukoba mjini mpaka Mganza shilingi 12,000, itakuwa 24,000 kwenda na kurudi, unakuwa tayari umeshafika kwenye geti la kuingia Rubondo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ilivyo rahisi kuzitembelea hizi hifadhi za taifa.
Kwa tuwakaribishe wageni wote ambao kimsingi wanatamani kufanya utalii, waweze kujifunza, waweze kufurahi, ili vivutio vyetu tusiwaachie tu wazungu, na sisi ifikie mahali tufurahie hizi rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa nazo. Sisi kila hifadhi tuna Na uhakika Watanzania wa Bukoba na pengine nchi nzima watakuwa wamesikia, wamejifunza na tutaendelea kuhamasisha zaidi. Asante sana.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.